Mwezi wa 6 mwaka 2024. Bado tupo hapa Haneti kwa ajili ya kuweza kuzungumza na akina mama wa Kiislamu, na wenyewe watuambie wamekusanyika hapa kwa ajili ya jambo lipi. Na hapa naye mama yangu pia atajitambulisha kwa majina yake na ili kutuelezea jambo hili ni lipi haswa ambalo limetuleta hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina yako?
Mimi naitwa Asha Athmani Adan, ni mkazi wa Neti, mtoto wa Mama Njoroge, mama mkulima alienda hija.
Mashallah, ambaye ndio Hajat mwenyewe.
Inshallah tunamtarajia kufika hapa wakati wowote kuanzia sasa.
Mashallah.
Ndio.
Unajisikiaje wewe kwamba mama ametekeleza ibada ya hija kama mtoto, unajisikiaje?
Kwanza kabisa nina furaha kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia kwenda na kufika. Pia naishukuru taasisi ya Manasiki kumbeba na kumpeleka na kumrejesha salama. Pia naendelea kuwashukuru watu wa Manasiki kwa sababu waliweza kuyafanya yale yote waliomwahidi na mpaka sasa yuko barabarani wanamleta. Sio anakuja peke yake, anakuja pamoja na familia yake na taasisi ya Manasiki pia ipo ndani yao. Kwa hiyo katika yale walioahidi yote naona wameyatekeleza na sasa yanafanyika.
Mashallah, wewe tayari ushatekeleza ama?
Mimi bado kwa kweli namuomba Mwenyezi Mungu na mimi anijalie niwe miongoni mwao hao watakaokuwa mbeleni.
Amina, mashallah. Naam, tulikuwa tukizungumza na mtoto wa Hajjat Amina Salum Njoroge, na hapa amepata kuelezea mama amejaliwa kwenda hija. Je, ni mama ni ana uwezo gani mpaka kwenda hija? Maana wengi tushazoea kwamba mtu akienda hija mpaka awe ni tajiri fulani hivi.
Hapana, mama yetu hana chochote isipokuwa ni mkulima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ametia nia muda mrefu na Allah amemjalia. Kwa kweli yeye kazi yake hana nyingine yoyote wala ilombeba yoyote isipokuwa kilimo. Alifanya kilimo kwa muda mrefu lakini Allah akamjalia mwaka jana kwa kweli kafanikiwa. Baada ya kupata mazao yake akawa kaandaa kwa ajili ya safari yake, ila bado changamoto zilikuwepo. Kilimo kilifanyika, alifanikiwa, lakini biashara soko likayumba. Tukauza yale mazao kiasi fulani kikawa kimepungua, lakini asilimia 89 ni nguvu yake. Asilimia 11 ndio tumemsupport watoto wake. Kwa hiyo kitu kikubwa kilichombeba ni kilimo tu. Hana jambo lingine lolote analolifanya. Naam.
Siku ya kwanza anakwambia mwanangu, sasa nataka niende hija, baada ya kuwa tayari imefanikishwa, ulijisikiaje kama mtoto?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye prosesi zote nimeshiriki. Mwanzo wakati tunaanza tulikuwa kuna changamoto, kuna nini, ila Allah alijalia kwa kweli. Tulivyofika pale kwenye taasisi ya Manasiki tukawa tumewaelezea na changamoto yetu, wakatupa nguvu na wakatusupport. Bado wakatuambia msihofu, pesa mnaweza kuingiza kidogo kidogo. Kwa sababu tulikuwa tunahofia hilo soko, matarajio yetu yalikuwa tofauti. Tukauza mzigo kidogo, tukaziingiza kweli kidogo kwenye ile taasisi pesa, na alhamdulillah sisi pesa zetu tumeziingiza kidogo kidogo, hatimaye tukafanikiwa, tumefika mwisho, tukawa tumelipa na tukakubaliwa kwenda hija. Kwa hiyo mpaka sasa safari yetu imefanyika vizuri na hakuna shida yoyote.
Mashallah, shukrani.
Asante sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Seyfullah Online TV, na hapa nahitimisha mazungumzo nikiwa pamoja na mtoto wa Hajat. Pia muda huu tuko hapa kwa ajili ya kuweza kumsubiria mama yetu, ambapo tumetaarifiwa kwamba msafara tayari uko njiani unakaribia kufika hapa. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu Muhsin Omari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Seyfullah Online TV, elimika badili.